Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu ambalo limetokea siku 4 zilizopita. Mtakumbuka mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo Bwana Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, alitutembelea katika ofisi zetu za JUMIKITA zilizoko Sinza jijini Dar es Salaam kwa lengo la kutusalimu na kutoa ufafanuzi kuhusu mkataba wa mashirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendeshaji na uboreshaji wa maeneo ya bandari katika serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Baada ya mkutano ule, kuna klipu ilisambazwa mtandaoni ikiwa na sauti ya mwenyekiti wetu wa JUMIKITA akiwataka waandishi wa habari kuorodhesha majina yao na kuweka namba zao za simu kama ilivyo utaratibu wa mikutano mingi ya waandishi wa habari ili kuwatambua na kuwafahamu waliofanya kazi ili mwisho wa siku waweze kuzituma kwa njia ya WhatsApp. Hivyo waliosambaza klipu hiyo walikuwa na nia ya upotoshaji wa umma kuwa majina hayo yalikuwa yanatumika kwa ajili ya kununua waandishi wa habari, kitu ambacho sio kweli. Aidha, walimtuhumu Bwana Gerson Msigwa kuwa alikuja kuwahonga waandishi wa habari ili waandike habari za upendeleo wa serikali, jambo ambalo sio kweli, na sisi kama taasisi huru hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Hatuhusiani na chama wala serikali kwa namna yoyote. Ndugu waandishi wa habari, naomba taarifa hizo zipuuzwe, kwani mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo, msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa hakutoa fedha yoyote kwa waandishi wa habari, na alikuja ofisini kwetu baada ya viongozi wa JUMIKITA kumuomba aje kutoa ufafanuzi kuhusu sakata la bandari. Hivyo JUMIKITA tunawataka wanaofanya upotoshaji huu waache mara moja, waache kuharibu uhusiano wetu mzuri na wadau ikiwemo serikali. Tunapenda kuhakikishia wadau wote kuwa JUMIKITA inao waandishi wa habari makini na inaendelea kujijenga ili kuwa jukwaa imara zaidi na kuwafikishia taarifa wananchi kupitia mitandao ya kijamii. Mwisho, tunapenda kuomba radhi mkurugenzi wa idara ya habari na maelezo, msemaji wa serikali Bwana Gerson Msigwa kwa usumbufu aliopata kwa upotoshaji wa makusudi uliofanyika. Tunauhakikishia umma kuwa tutaendelea kuwahabarisha bila kuegemea upande wowote katika ujenzi wa taifa letu.